Mafarisayo walimwendea Yesu akamuuliza, "Je, ni halali mtu kumwacha mkewe?" Huku akimjaribu. Wapendwa ndugu zangu, mwanzoni mwa adhimisho la misa takatifu nimewaombeni tuweze kuombea familia za Kikristo au tuiombee familia ya Kikristo ambayo katika lugha hiyo ya umoja tunapenda kukumbuka wanandoa wote ambao wamejongea mbele ya Mwenyezi Mungu na kuweka maagano yao, maagano ya ndoa takatifu, kuishi katika upendo na kudumu katika upendo, wakiishi na kusaidiana kama mume na mke siku zote za maisha yao. Kanisa lina sakramenti ya ndoa ambayo ni mojawapo ya sakramenti saba tunaiadhimisha na kuiishi, na ni sakramenti mama ambayo iko kwa ajili ya kumzalia Mwenyezi Mungu watoto na kulizalia kanisa watoto. Tunapenda kuwashukuru wale wote ambao wamekumbatia mwito huu mtakatifu wakafanyika baba na mama katika familia ya Kikristo kwa maagano ambayo waliyaweka mbele ya Mwenyezi Mungu na kwa viapo na upendo waliobadilishana siku ya ndoa yao. Kumbe leo Mama Kanisa anapenda kutukumbusha umuhimu wa ndoa takatifu. Ni kielelezo cha upendo. Bwana wetu Yesu Kristo katika kuishi na kujitoa kwa ajili ya ukombozi wetu anajifananisha na kujitangaza kama bwana harusi, kama bwana wa kanisa ambaye anakuja kwa ajili ya kuishi na kanisa lake kama bwana aishivyo na mke wake. Kumbe toka hapo kanisa limejifunza na kutambua kwamba Kristo ni bwana harusi, ni kichwa cha kanisa na kanisa ni bibi harusi wake. Lugha hiyo tunaisikia siku kwa siku, na hata katika kuishi kwetu tunajitambua hivyo kwamba kanisa linapendwa sana na Kristo kama bwana harusi anavyompenda mke wake. Tunamshukuru Kristo kwa upendo huo kwamba analipenda kanisa lake na haliachi, muda wote yuko nalo, analitetea, kulipigania, kuliombea, kulitunza, kulikuza, kulilinda na hata kulisafisha. Upendo wa Kristo kwa kanisa na watu wake ambao ni sisi wana wa Mungu wabatizwa wote, ni upendo ambao unatuita pia sisi siku kwa siku kuweza kuiga na kuushuhudia katika maisha yetu. Leo tunakumbushwa zaidi katika mwito wa ndoa takatifu ambao unafanyika na kukamilika kwa upendo ambao unaanza kati ya watu wawili wanaopendana, mume na mke. Hawa wanakutana, wanaanzisha historia yao na hatimaye wanajongea mbele ya Mwenyezi Mungu kwa ajili ya kuweka nadhiri zao au maagano yao, kuishi kama mume na mke siku zote za maisha yao. Na tukio hilo linapofanyika ndiyo ndoa takatifu ambayo watu tunaiadhimisha katika kila misa tunapoadhimisha adhimisho la ndoa. Watu wawili, mume na mke, na sio vinginevyo, wanajongea mbele ya Mwenyezi Mungu, wanakusudia kuoana na wanaliweka hilo wazi mbele ya mjumbe wa kanisa ambaye aweza kuwa ni askofu, aweza kuwa ni padri, aweza kuwa ni shemasi. Anapokea nadhiri hizo kwa ajili ya kanisa na kuziwasilisha mbele ya Mwenyezi Mungu kupitia sadaka ya misa takatifu. Na hao wanafanyika mume na mke, na kwa fumbo hilo la ndoa takatifu wanafanyika mwili mmoja, wanahitajiana na wanakamilishana. Wazo hilo ndilo ambalo tumelisikia katika Injili. Sehemu hiyo ya maandiko matakatifu ambayo nimeinukuu na kuirudia, tumeisikia wakati tuliposomewa Injili takatifu, Bwana akieleza umuhimu wa kudumu katika maagano ya ndoa takatifu, kudumu katika upendo na kuacha vurugu za kuachana au kuvunja ndoa takatifu au kutalikiana au kutengana. Mafarisayo wanamwendea Yesu, wanamuuliza, je, ni halali mtu kumwacha mkewe? Huku akimjaribu. Walikuwa wanafiki. Naye akajibu akawaambia, Musa aliwaamuru nini? Wakasema, Musa alitoa ruhusa kuandika hati ya talaka na kumwacha mwanamke. Yesu akawaambia, kwa sababu ya ugumu wa mioyo yenu aliwaandikia amri hii, lakini tangu mwanzo kwa kuumbwa ulimwengu aliwafanya mume na mke. Kwa sababu hiyo mtu atamwacha babaye na mamaye na ataambatana na mkewe, na hao wawili watakuwa mwili mmoja. Hata wamekuwa si wawili tena, bali mwili mmoja. Kumbe ni mtu mmoja. Na somo la kwanza ambalo tumelisoma kutoka katika kitabu cha Mwanzo limetupeleka hapo hapo. Bwana Mungu alisema, si vema mtu huyu awe peke yake, nitamfanya msaidizi wa kufanana naye. Na Bwana akafanyiza kutoka katika ardhi viumbe vyote, lakini mwisho wa siku anafanyiza kutoka katika ubavu wa Adamu, anachukua mfupa mmoja na ambao tumewaambia kwamba akautengeneza kuwa mwanamke. Adamu alipewa kazi hiyo ya kuwaona wanyama wote ambao Mwenyezi Mungu alikuwa amewaumba na kuwapa majina. Tendo hilo ni kwa ajili ya kushiriki katika kazi ya Mwenyezi Mungu, lakini pia ya kutambua kwamba Mwenyezi Mungu ameumba viumbe wote kama wasaidizi wa mwanadamu wengine. Lakini Mwenyezi Mungu anakuja kumuumba mwanamke kama mtu wa lazima, kama ukamilifu kwa ajili ya mwanaume, kwa ajili ya Adamu. Adamu anapomuona Eva anasema, huyu sasa anafanana na mimi, ni nyama katika nyama yangu, ni mfupa katika mfupa wangu. Kwa maneno mengine anajisema kwamba huyu ni mimi. Amejiona yeye, ni kama ameenda mbele ya kioo kama tunavyofanya sisi, na akajiangalia mwenyewe, akajiona sura yake, akaona mfanano wake, akaona kwamba ni yeye mwenyewe. Nyakati hizi za sayansi iliyobobea, kuna elimu inayoitwa cloning, ambayo mtu ni kama anajipiga picha au photocopy. Seli yako inachukuliwa na inapandikizwa na mtoto anayezaliwa anatoka kama wewe. Majaribio hayo yamefanyika. Jaribio la kwanza lililofanikiwa ni na yule kondoo aliyeitwa Dolly kule Uingereza, na kutoka hapo watu wamepiga hatua kubwa ya kujipiga photocopy. Kwa namna hiyo unajizaa mwenyewe. Kumbe inawezekana kwamba Mungu alifanya hii cloning ya kwanza ya kuchukua ubavu wa Adamu na akamtoa Eva. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa upendo huo. Adamu anapomuona, anamuona ni mwenzake wa lazima. Anajiona kwamba yeye ni mpungufu bila huyu, kwamba anasema huyu ni msaidizi wake, na anamuita ataitwa Eva, mama ya wanadamu wote. Leo maandiko matakatifu na neno la Mungu na kusudio la Mwenyezi Mungu linatukumbusha sisi kama watoto wake kupendana na kuishi katika upendo. Kuna upendo ambao tunauishi na kushuhudia katika miito iliyo mikubwa, mwito wa ndoa takatifu, lakini na mwito hata wa upadri pia katika huduma. Tunatakiwa tuwapende wenzetu, tuwapende ndugu zetu na tuwahudumie. Na katika kuliishi hilo basi tuna uhusiano, na uhusiano mmojawapo ni urafiki. Tunapaswa tuwe marafiki, tusaidiane, tuokoane, tulindane. Somo la pili ambalo tumelisikia kutoka katika waraka kwa Waibrania pia limeongelea wazo hilo hilo. Tunahitaji kupendana, lakini ili tuweze kupendana kunahitajika sadaka, na sadaka hiyo inatenda kazi katika unyenyekevu. Kila mmoja anapaswa kujiachia. Kunyenyekea ni kujiachia. Kila ambacho una uwezo nacho ungeweza kukitenda, unakiachia wakati ule ili kiweze kuwasaidia wengine au usiweze kutenda. Ndugu, tunamuona yeye aliyefanywa mdogo punde kuliko malaika, yaani Yesu Kristo, kwa sababu ya maumivu ya mauti amevikwa taji ya utukufu na heshima. Mtume Paulo anatukumbusha hilo kwamba Kristo amenyenyekea. Yeye aliyekuwa Mungu kweli anakuwa mtu kweli, anaachilia utukufu wake. Kristo kwa asili alikuwa daima Mungu, Lakini hakuona kwamba kule kuwa sawa na Mungu ni kitu cha kushikamana nacho au cha kung'ang'ania kwa nguvu, bali kwa hiari yake katika upendo aliachilia utukufu wake, akajifanya mwanadamu, akaishi kama mwanadamu, lakini bila kutenda dhambi. Kristo ni kipimo na kilele cha unyenyekevu katika fumbo hilo la umwilisho. Na sisi sote tunaitwa tuweze kupendana, kuwapenda wengine, lakini ili tuweze kulikamilisha hilo, kulifanya kweli, tunahitaji tuwe wanyenyekevu. Na kunyenyekea kweli ni kujiachilia kwa namna fulani, ni kujiua, niseme hivyo. Unapunguza nguvu zako, unapunguza mamlaka yako, unapunguza uwezo wako, unapunguza hata kama ni utajiri wako na nini, unapunguza karama yako walau kwa muda. Unapokuwa unanyenyekea, una uwezo wa kufanya yote hayo, lakini unaacha ili mengine yafanyike. Mtaka yote kwa pupa na kosa yote. Na usipokuwa mnyenyekevu, basi unaacha mbachao kwa msahara upitao. Kwa hiyo tunaalikwa tuwe wanyenyekevu, na wazo hilo ndilo tunalolihitaji na ndilo linalokosekana siku hizi za maisha yetu. Tuna tatizo la kutalikiana katika ndoa. Familia ya Kikristo iko katika matatizo makubwa. Maadui ni wengi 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 wengi, kutoka nje na ndani, within and without, ambao wanashambulia ndoa ya Kikristo, familia ya Kikristo ambayo ni agano. Familia ya Kikristo ni agano na wala sio mkataba wala makubaliano. Kuna aina kadhaa za ndoa. Kuna ndoa ya kijamii au ya kimila ambayo katika kuishi kwetu na kuzaliwa, hata bila dini ya Kikristo au dini nyingine, kumekuwa na dini ya asili. Babu zetu na bibi zetu walishajifunza kuona utukufu na ukuu wa ndoa, muunganiko huo, na katika namna hiyo ya kupapasa papasa ya giza wakaliainisha hilo tendo la kuoana kama mume na mke kuwa ni kitu kitakatifu. Na tukio hilo hata katika ndoa ya kimila linawakutanisha watu wengi na ni takatifu, na kanisa na hata serikali inaliheshimu, inaheshimu muunganiko huo wa ndoa ya kimila. Tunaitambua, ina utakatifu wake, ni mlango katika utakatifu uliokamilika wa Kikristo na maisha yake. Kumbe tunaalikwa kuheshimu ndoa hizi. Ndoa hizi zote ikiwemo ya Kikristo na ya kimila ziko katika hatari kubwa leo kuvamiwa na maadui wengi, watu wasiojali ambao wanataka kuishi maisha ya uhuria bila kuwa na mipaka, lakini bila kuwa na upendo wa dhati na unyenyekevu. Na hata nyakati hizi tuna shida hiyo kubwa hata ndani ya kanisa Katoliki. Wakatoliki wanaoana pengine hata bila kujua maana ya ndoa, hata bila kujiandaa kwa kina. Unafikiri kwamba ni makubaliano tu ya hivi kwamba tumekubaliana, tumekutana kwenye mnada au sijui wapi ofisini, tumetoka wote kwenda disco au kula chakula cha kikazi, unaona kwamba tumependana inatosha. Na mnakutana mnaoana, lakini hata katika kuoana basi katika vurugu kubwa sana, bila kuwa na upendo wa dhati, kujua kwamba kuoana maana yake ni nini, kwamba ni kujitoa na kujiachia kwa mwingine, kwamba katika kuoana mnapokuwa watu wawili ambao mmekutana pengine katika mazingira tofauti, hamkuwa pamoja, hamkuzaliwa pamoja, mnakutana, kila mmoja amekwisha fanyika, amekuwa mkubwa, mnahitaji sana kujitoa sadaka na kujiachia kila mmoja kwa muda, hasa mnapofanya maamuzi, mnapokuwa wawili, mnapofanya maamuzi kwamba tunataka kutenda hili kama mume na mke, kuna sadaka kubwa hapo, na ndiyo siri ya kudumu katika ndoa takatifu pamoja katika muunganiko huo, au ya kuachana pia, kutalakiana na kutarakana. Kwa hiyo nyakati hizi zetu kuna shida kubwa, hata kanisani mwetu vijana wanaoana siku moja mbili wameachana, wametukutanisha katika ndoa takatifu, lakini hawawezi kwenda mbele. Na hata tunapoachana bado hatuoni kwamba ni kosa. Mtu hata anaachana na mume wake au na mke wake, lakini bado anataka kung'ang'ana hata aje akomunike tu. Hatuoni kwamba hiyo kwamba ninafanya kosa, kwamba kuna shida, kwamba nimevunja muunganiko au nimevunja ndoa, hatuoni. Nimevunja kiapo, hatuoni. Na wapo wengi, na naamini hata ninyi kati yenu mko ambao mnakuja kukomunika bila wakati mmeshaachana huko na nini. Muache.
Kama kuna shida hiyo uje mueleze padri, alafu atafuatilia na kujua namna ya kukusaidia. Kweli pengine katika migogoro ya kifamilia inawezekana mmoja ni mkorofi, lakini kufikia hapo ni hatua ambayo inapaswa kufanyika kwa ustadi na maamuzi yanatolewa na padri. Lakini zaidi kama ni kuwatenganisha wanandoa, kwamba ndoa ipo, muishi kama mume na mke, mmetengana, ni askofu anapaswa kufanya hilo, sio ninyi kujiamulia. Lakini pia hata kama ni kuchunguza na kuona kwamba hujawahi kuwa na ndoa kati ya hawa watu wawili, ni askofu na mahakama pia wanapaswa kutoa kufikia hatua hiyo, sio sisi tu. Kumbe na hangaiko ni mengi ambayo najua katika ndoa takatifu, lakini tunapaswa tuwe makini, tutambue kwamba maadui ni wengi. Leo kuna watu wasiojua hata ndoa maana yake ni nini, hata thamani ya ndoa, na hiyo linafanya kutojua hata thamani ya maisha. Mungu amewekeza katika muunganiko wa ndoa takatifu mwendelezo wa maisha, zaeni mkaongezeke. Maisha tunayatunza na kuyaendeleza kama zawadi kubwa kabisa katika muunganiko wa ndoa takatifu na katika mlisho, katika kula. Ndio tunatunza maisha kwa mlishano, kwa kula chakula na kula tena viumbe wengine, maisha yanaendelezwa na kutunzwa. Lakini pia maisha yanaendelezwa na kutunzwa kwa kuzaliana katika muunganiko wa ndoa takatifu kwetu sisi Wakristo wa Katoliki. Kumbe leo shida ni nyingi na tunaalikwa basi kuombea familia za Kikristo, lakini zaidi tujiombee sisi tulio katika ndoa, tudumu katika ndoa takatifu. Magumu yanaweza kuwepo, maisha si lele mama, lakini pia tuwaombee vijana ambao pengine wanaitwa kukumbatia mwito mtakatifu wa ndoa, ili wanapokuja wajidhatiti kweli na wajiandae kweli, na wanapoingia katika maisha hayo watambue kwamba sio maigizo. Kanisa linapaswa kuwasindikiza na kuwaeleza vizuri, kuwafundisha, kuwaandaa kwa ajili ya zawadi ya maisha haya matakatifu. Bwana ameongea kwa uchungu tunapoharibu muunganiko wa ndoa takatifu. Kusudio la Mungu ni kuishi kama mume na mke, na maisha haya ni kielelezo cha mbinguni. Familia ya kwanza ya Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, ambayo kifungo chake ni upendo. Hawatengani hawa, Mungu mmoja katika utatu mtakatifu, katika nafsi tatu, amefungwa na upendo. Nasi tunaitwa pia kuwa wahudumu wa upendo, ili tuweze kupendana na kuheshimiana na kuokoa ndoa ambayo tunaalikwa tuwe macho leo, kwa sababu maadui ni wengi, ndoa feki zipo za watu wasiojua, lakini pia kutoka nje za watu ambao wanajiona kwamba wanaweza kaoana mume na mume, mke na mwanamke, kwamba hizo nazo ni ndoa, au hata mwingine hata kuoa wanyama, bestiality. Upendo huo mtu anaona pia kwamba anaacha kuwapenda watu, anawapenda wanyama zaidi, hata kulala nao. Kuna matukio ya namna hiyo pia leo, na mtu anaona ni sawa. Tunaalikwa kutambua kwamba mtu ndiye anapaswa kupendwa kuliko yote. Huyu ni nyama katika nyama yangu na mfupa katika mifupa yangu. Adamu anajiona, na ndio mpango wa Mwenyezi Mungu. Viumbe wengine wapo ili watusaidie. Sono compagni di viaggi, wanasema kwa Kiitaliano, ni wasaidizi katika maisha yetu, wanatusaidia katika safari ya maisha. Lakini mtu ni walazima. Kwa hiyo kuyaishi hayo tunapaswa tujilegeze, tujipunguze, tujinyenyekeze, tujishushe, tuwe wanyenyekevu. Unyenyekevu ndiyo dawa na ndiyo suluhu ya kuweza kuishi na kudumu katika ndoa takatifu. Kinyume basi inakuwa ni vurugu. Na somo kutoka katika kitabu cha Waibrania linatupasa kwamba Kristo alijinyenyekeza, alijishusha, kwa kuwa ilimpasa yeye ambaye kwa ajili yake na kwa njia yake vitu vyote vimekuwapo, aweze kujishusha, akileta wana wengi waufikie utukufu na kumkamilisha kiongozi mkuu wa wokovu wao kwa njia ya mateso. Kristo anateseka, hilo ni tendo la unyenyekevu. Basi kila mmoja ajiachilie, tujinyenyekeze, tuombe karama na neema ya unyenyekevu, fadhila ya unyenyekevu. La sivyo unaweza kuwa ni mtu mkubwa uko na nini, lakini hauko mnyenyekevu na unabaki katika mahangaiko.
Sasa nilipokuwa nafikiria hicho nikakumbuka padri mmoja misionari zamani ambaye yeye alikuwa na karama kubwa sana, aliwapenda watoto na daima alitembea watoto wamemzunguka kwa sababu alikuwa anatembea na pipi. Kila wakati akifanya tendo anawapa pipi watoto na wanamshangilia, walipenda kukaa naye. Lakini alifanya hivyo namna fulani katika namna yake ya kutokuwa mnyenyekevu. Alikuwa anawapenda lakini hakuwa mnyenyekevu. Alikuwa na majivuno. Kwa hiyo siku moja ameenda na kundi la watoto wake katika tamasha ambalo ilikuwa labda ilikuwa ni michezo ya mitashumta inafanyika. Basi yeye ameenda kuangalia na watoto walipomuona anajua anapata pipi, amemkimbilia. Kwa hiyo muda wote anatembea nao. Sasa michezo ilikuwa inaendelea, ilikuwa ni ya kuruka juu. Kwa hiyo watoto wale vijana wanakuja wanaruka, basi wanaruka na yeye anaangalia na kundi lake la watoto, watoto wanafurahi, ameruka ameruka ameruka. Basi yeye yule aliyeshinda kabisa na nini, alipofanya vizuri wale watoto wanaunganika kumshangilia, yeye anasema kwamba watoto, huyu hakufanya vizuri eh? Sisi tulipokuwa vijana kama ninyi tulikuwa tunaruka tunakuwa kama ndege. Yaani mtu unaruka mpaka watu wanaangalia, unapaa unaenda mpaka ndege. Alafu imefika muda mwingine wanarusha mkuki, aliyerusha kwa umbali kabisa watoto wanashangilia, akasema kwamba huyu hakuweza. Sisi tulipokuwa vijana tulikuwa tunarusha mkuki mpaka watu wanasubiria, wanakaa kwamba hivi umekuja umeshaanguka au lini, wanausubiria sawa. Lakini huyu alikuwa ni padri, sawa eh? Vitu vidogo vidogo kama ilikuwa ni kuwasimulia michapo watoto, lakini unaona kwamba akubali kushindwa, alikuwa appreciate kile cha mwingine. Yeye tu alikuwa anaweka rekodi, anawafundisha watoto kwa namna hiyo, kutokubali mafanikio ya mwingine. Daima alijiona yeye ndo anaweza yote. Basi tunaweza pia sisi tukawa katika kivuli hicho. Tunaomba tujipunguze, tushuke, tuwe wanyenyekevu, na unyenyekevu ni dawa na unatupeleka kuishi katika kifungo cha upendo. Leo tuziombee familia takatifu za Kikristo, familia ya Kikristo ambayo Mwenyezi Mungu anaipenda na kuitunza sana, ambaye anataka idumu milele kwa sababu ni kielelezo cha upendo wake. Wala ambao wana shida shida katika ndoa, basi leo ni Jumapili ya kuharakisha kuangalia uwezekano wa kupatana. Tumsifu Yesu Kristo.
Yeah.